Kaimu kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishina msaidizi wa polisi Yahaya Mdogo, amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na kampuni ya Vunja Bei walifanya operesheni maalum mwezi wa tatu mwaka huu ambayo ilizaa matunda kwa kukamata jezi yenye rangi tofauti zikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro lilipata taarifa fiche kuhusu uwepo wa wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro hasa manispaa ya Moshi kuuza jezi bandia fake za timu ya mpira wa miguu ya Simba, jezi ambazo si halali, si halisi na zinazotengenezwa na kampuni ya Vunja Bei. Kwa kushirikiana na kampuni ya Vunja Bei imefanyika operesheni pamoja kwenye maduka ya wafanyabiashara wilaya ya Moshi manispaa kufanikiwa kukamata watuhumiwa 11 na jezi bandia za timu ya Simba za rangi tofauti nyeupe, nyekundu na nyeusi zipatazo 446.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Vunja Bei amesema amekwisha kamata jezi nyingine bandia na wafanyabiashara kadhaa katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo mkoa wa Dodoma katika operesheni hiyo ambayo amesema ni endelevu kwa nchi nzima.
Wale wazalishaji ndio wanaowaponza wenzao, wanaenda China wanazalisha hizi jezi kwa nia ya kupata faida, na taarifa tunazo na tunaendelea kufuatilia mtandao wao. Uchunguzi unafanywa na jeshi la polisi. Wanazalisha kule, wakishazalisha wanazileta Tanzania. Sisi tumeshajua baadhi ya njia, hatuwezi kusema hapa kwa sababu tuna nia ya kuwakamata pia na wao. Wako baadhi wameshafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Watuhumiwa zaidi ya 11 tayari wapo Central Polisi Dar es Salaam wanahojiwa kwa tuhuma ya kuingiza nchini hizi jezi. Sasa wakizileta nchini hawa wanachofanya wanazisambaza kwenye maduka mbalimbali nchi nzima, kwenye wilaya zote wanasambaza hizi jezi. Na wanunuaji, mnunuaji wa Hai au Moshi au Bukoba, ye hajui, maskini ya Mungu hajui kama anauziwa hii jezi ni feki. Sasa akishaona imeandikwa Vunja Bei, anafikiri ni kampuni ya Vunja Bei.